Mtazamaji wa Digital News Tanzania, bila shaka unafahamu kwamba sera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ndani ya miji na hata vijiji katika nchi hii ya Tanzania. Na hapa leo katika halmashauri ya mji wa Makambako, baraza la madiwani wameweza kutambulishwa mradi mpya ambao unaenda kutekelezwa ndani ya halmashauri hii ya Makambako, ambapo wataalamu kutoka wizarani wameweza kufika hapa na kueleza namna ambavyo wamejipanga kuanza kutekeleza miradi ya ujenzi wa masoko, lakini pia ujenzi wa stendi ya kisasa katika mji huu wa Makambako.
Jina naitwa Edward Maurice Gama, natokea kampuni ya ushauri mkandarasi ambayo inaitwa Botec, ambapo ipo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuratibu zoezi la miradi ambayo tumepata hapa Makambako. Kwa ajili ya kuratibu miradi ambayo tumepata hapa Makambako mji. Miradi ya TACTIC ni miradi ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mikopo. Kwa sasa tupo katika awamu ya tatu ya kwa ajili ya kuboresha na kuratibu miradi ambayo ipo katika miji yetu. Katika awamu ya tatu kampuni ya Botec inasimamia Nanyamba, Newala, Masasi, Makambako na Mafinga. Sasa kwa Makambako tuna miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni kwa ajili ya uboreshaji au ujenzi wa stendi mpya ya mabasi. Mradi wa pili ni uboreshaji au ujenzi wa soko kuu la hapa Makambako, na kuna vipande vya barabara kama vinne ambavyo vitajengwa katika kiwango cha lami kama jumla ya kilomita 5 au kwenda 6 ambazo zimechaguliwa chini ya ofisi yako. Sasa katika hili zoezi kuna timu ya wataalamu pia atapita tofauti katika kuanzia ngazi ya tuseme surveyor, atapita mtu wa highway engineer kwa ajili ya usanifu na kupata ramani za barabara, na pia atapita mtu anaitwa architect kwa ajili ya usanifu majengo. Kwa hiyo pia na kuna timu ya watu wa mazingira na pamoja na jamii kwa ajili ya kutoa taarifa na kupata mawazo au mapendekezo ya mradi utakuwa namna gani au utakuwa na jengo katika mapendekezo gani. Kwa hiyo sisi tulifika jana usiku na tumeanza kikao katika wafanyabiashara wa soko la Makambako ambapo tumeongea nao na wao kuweza kufahamu mradi na tumepokea maoni au mapendekezo ya namna gani lile soko litajengwa kupitia mawazo yao. Na sasa hivi tupo katika hatua ya awali ya kuandaa maandiko ambayo yote yatahitajika katika kukamilisha huu mradi. Na zoezi kubwa tunafanya kwa sasa hivi kama upande wa mazingira na jamii kuongea na wadau wote wanaogusa huu mradi. Kwa hiyo kama ni barabara, ni kata zote na mitaa ambao wataguswa na huu mradi. Kama ni stendi, lazima tutaongea na wafanyabiashara wa stendi, waendesha mabasi, kama ni bodaboda au kama ni watu ambao wanafanya katika eneo la kazi la stendi na masoko pia. Sasa katika nafasi ambayo tumekutana nayo, tumekutana na madiwani wote na taasisi nyingine na chini ya ofisi yako mkurugenzi. Lengo kubwa ni kuweza kuwataarifu na kama mradi tumeanza maandalizi rasmi kwa sisi kwa mji wa Makambako, lakini ilikuwa kwa kikubwa tupate maoni ya hii miradi kama stendi au soko au hizi barabara, tupate maoni kutoka kwenu, vitu gani vilikuwa tuvizingatie au mapendekezo soko lijengwe liwe na muonekano gani au liwe na component gani ambazo zitakuwa zisiachwe ndani ya soko.
You are watching Digital News Tanzania.